أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده صدق وعده نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إخوة الكرام، صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Tunaendelea na darasa yetu ya fiqhi, na leo tukiwa tunasoma katika kitabu chetu hiki cha kawaida kilichomo katika ratiba yetu, kitabu cha Safinatu Nnajaa, na tunaangalia mlango unaohusiana na sharti za swala. Faslun, kipambanuzi. Kabla ya kutazama sharti za swala, kwanza tufahamu sharti ni kitu gani. Utasikia kuna mambo sunna, kuna mambo ya faradhi, kuna masharti. Masharti ni yale mambo ya lazima kama yalivyo mambo ya faradhi. Faradhi ni mambo ya lazima. Ikiwa mtu hakuyafanya, maana yake ameingia katika dhima mbele ya Mwenyezi Mungu na anapata dhambi. Hal kadhalika vile vile ni hivyo hivyo, sharti ni mambo ya lazima, lakini mambo haya ya lazima yako nje ya lile jambo. Kabla ya kuliingia lile jambo, kuna mambo ya lazima uyafanye, ndiyo masharti. Faradhi ni mambo ya lazima, lakini ndani ya lile jambo. Kwa hapa tunaangalia masharti. Mambo haya yanatakiwa yakamilike, ni masharti ya swala, kwa maana yakamilike kabla swala hujaingia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Shurutu salati thamania, sharti za swala ni 8. Ewe unayeswali utambue kwamba masharti ya swala ni 8. Umeyakamilisha ndipo unaswali, au hujakamilisha? Ikiwa hujakamilisha, maana yake swala yako itakuwa haikubalika na haipo. Sharti la kwanza, Sheikh akatuambia taharatul hadathaini, ni kutoharika na hadathi mbili. Taharatul hadathaini ni kutoharika kutokana na hadathi mbili. Huko mbele kuna kipengele kinazungumzia nini hadath. Naam. Kwa hiyo utoharike na hadathi mbili. Nyingine ni wataharatu anin najasati, na kutoharika kutokana na najisi, yani kuwa safi kutokana na najisi, fi thawbi, katika nguo, walbadani, na katika kiwiliwili, walmakani, na mahala pa kuswalia. Yatakiwa nguo unayoswalia iwe tahara, iepukane na najisi, lakini vile vile kiwiliwili chako, mwili uwe safi, uepukane na najisi, walmakan, na mahala pa kuswalia paepukane na najisi. Hiyo ni sharti ya pili katika masharti ya swala. Ikiwa utaswali na nguo yenye najisi, au mahala unaposwalia pana najisi, au mwili wako una najisi, kama tulivyoona katika fasli inayozungumzia masala ya najisi, basi itakuwa swala yako imekosa sharti miongoni mwa masharti na itakuwa swala yako haijatimia. Naam, wasatru al-aura, na kusitiri utupu. Na kusitiri utupu, yani awe mtu anastara kisheria kama inavyotambulika utupu utakavyoona. Huko mbele tutaona sheria ya Kiislamu imezungumzaje kuhusiana na aura, utupu kwa mwanamume, kwa mwanamke vile vile imezungumza na imeweka bayana ni wapi na wapi mtu atakiwa awe amejistiri wakati akiingia kwenye swala yake. Naam, wastiqbalul qibla, na kuelekea qibla. Ukijue qibla kiko wapi mahala ulipo, ndipo uswali kuelekea huko, na qibla ni upande ambao iko al-Kaaba tukufu, mji wa Maka. Wadukhulul waqti, na kuingia kwa wakati wa swala. Huwezi ukaswali nje ya wakati wa swala, hata kama una haraka unakimbilia harusini, huwezi ukaswali nje ya wakati wa swala. Kwa hiyo dukhulul waqti, na kuingia wakati wa swala. Wal ilmu bi fardiyatiha, na kuzijua faradhi za swala. Moja katika masharti ya swala, wal ilmu, al ilmu bi fardiyatiha, ni kujua faradhi za swala. Yani swala ina faradhi zake. Wewe unayeswali unazijua faradhi ya swala. Kwa hiyo kama utakuwa unaswali lakini hujui faradhi za swala, maana yake utakuwa hujatimiza miongoni mwa masharti ya swala na swala yako itakuwa ni batil. Naam. Na hapo mbele pia tutakutana na, sio mbali, baada ya faslu moja hii tutakutana na mlango unaozungumzia nguzo au faradhi za swala.
Na ya mwisho katika masharti 8 ya swala, wajtinabul mubtilati, na kuepukana au na kujiepusha na mambo yenye kubatilisha swala. Wajtinabul mubtilati, na kujiepusha na mambo yenye kubatilisha swala. Katika masharti ya swala ni mtu kujiepusha na yale mambo ambayo yataiharibu swala yake. Naam. Hapa mbele tutatazama katika faslu hii hadathi Sheikh ameziweka hapa. Tumesema kule miongoni mwa masharti ya swala ni kutoharika. Sharti ya mwanzo tumeambiwa ni kutoharika kutokana na hadathi mbili. Ni nini hadathi? Hapo Sheikh akaendelea akisema al-ahdathu ithnani, hadathi ni namna mbili. Al-ahdathu ithnani, hadathi ziko za aina mbili. Asgharu, hadathi ndogo, wa akbaru, na hadathi kubwa. Hadathi ziko aina mbili, moja ni hadathi ndogo na pia na hadathi kubwa. Fal asgharu, basi hadathi ndogo, ma aujaba alwudhu'a, ni yale mambo yanayowajibisha udhu, yanayofanya uwe ulazimike wewe kutia udhu. Fal asgharu, basi hadathi ndogo, ma aujaba alwudhu'a, ni yale mambo yanayowajibisha udhu. Pale mtu akiwa hana udhu, pale ukiwa huna udhu tunasema wewe una hadathi ndogo. Na ukiwa huna udhu tunasema pale una hadathi ndogo. Maana yake huwezi kuswali mpaka utoharike kutokana na hadathi mbili. Moja ni hadathi ndogo ambayo ni mtu awe na udhu, ndio maana yake. Lakini fal akbaru, hadathi kubwa, ma aujaba alghusla, ni yale mambo yanayowajibisha josho, yani mambo yanayowajibisha kukoga. Kwa mfano mtu ana janaba atakiwa akoge. Kwa hiyo ule muda ambao yuko na janaba hajakoga, pale tunasema ana hadathi kubwa. Au yuko na hedhi hajakoga hedhi, pale ana hadathi kubwa. Mpaka akikoga tunasema ametokana na hadathi kubwa. Naam, hivyo ndivyo hadathi zilivyo. Tukatakiwa atohariki kutokana na hadathi mbili, asiwe na kipengele cha kuwa hana udhu, asiwe na kipengele cha kuwa hajakoga, hali ya kuwa ana jambo, ana wajibu wa kukoga. Insha Allah Taala, kipengele kilichobakia katika faslu hii kinachozungumzia hizi utupu kwa mwanamume na kwa mwanamke tutakuja kuangalia katika darasa inayokuja. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.